Baba, mama, Roho Mtakatifu aje juu yako. Akaambiwa Roho Mtakatifu atakuja juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika, zitakufunika. Nasema zitakufunika, nasema zitakufunika. Hapa tunaona Mariam anaambiwa atafunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Wako watu hapa mefunikwa na nguvu za umaskini. Wako watu hapa mefunikwa na nguvu za magonjwa. Viko vifuniko vingi. Biblia inasema watu hawa wamejifunika kifuniko cha roho, lakini si cha roho yangu. Wako watu ambao maisha yenu yamefunikwa. Nataka nikutie moyo leo, Bwana mabwana, nguvu zake Roho Mtakatifu zitashuka ndani mwetu, na yeye aliyefunikwa kifuniko kinakwenda kuondoka. Sema amina kwa jina la Yesu yenye nguvu. Bwana akawaambia mtapokea nguvu. Wale ambao mmefunikwa sasa muonekane, mtaonekana. Wale ambao mmefunikwa biashara zenu zitafunuliwa. Wale ambao mmefunikwa kiafya, afya zenu zitarejea. Waliweka vifuniko, leo ni siku ya kuondoa kila kizuizi, kila kifuniko kilichowekwa juu yako hakitaendelea tena. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Mariam akaambiwa nguvu zake aliye mtakatifu, nguvu zake Roho Mtakatifu zitakufunika kama kivuli. Kuna watu mnatembea na vivuli vya mizimu. Kuna watu mnatembea na vivuli vya uchawi. Kuna watu mnatembea na vivuli vya uganga. Mika 5:12 Bwana anasema nitakatilia mbali huo uchawi usiwe juu yako. Maana yake yeye aliyefunikwa na kivuli cha roho chafu, hiyo roho chafu leo inaondoka. Ninapoongelea kifuniko, sijui kama unaelewa. Wako watu hamuonekani kwenye biashara, hamuonekani eneo la ndoa, hamuonekani eneo la elimu, hamuonekani kwa sababu ya kifuniko. Leo kifuniko cha kichawi hakitakaa juu yako, hakitakaa juu ya watoto wako, hakitakaa mbele ya biashara yako. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema Roho Mtakatifu atakufunika, nguvu zake aliye juu zitakufunika. Inajenga muhtasari ili uelewe kwamba peke yako huwezi kuinuka bila kufunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Biblia inasema Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 16 mstari wa 11, takeni Bwana na nguvu zake. Maana yake nguvu za Bwana zinaombwa. Ndani mwa ibada hii lazima tumuombe Bwana nguvu zake. Peke yako baba uwezi, peke yako dada uwezi. Unahitaji nguvu ya Bwana, nguvu ya Roho Mtakatifu iwe juu yako, ikusaidie unakotoka, ikusaidie unakoingia, ikusaidie kwenye biashara yako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako, yawe ya kiroho ama ya kimwili, kama mkono wa Bwana na nguvu ya Bwana haijaajiriwa kwako. Nenda Kumbukumbu la Torati 18. Kumbukumbu la Torati 8:18. Biblia inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu. Maana yake tunahitaji Bwana atupe nguvu, nguvu za kupata utajiri, nguvu za kusoma, nguvu za kulima, nguvu za kuendelea kiroho na kimwili. Peke yetu sisi hatuwezi, kwa sababu njiani kuna maadui watatuzofisha. Lakini chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, wewe na mimi hatutakuwa dhaifu, kwa sababu tutayaweza mambo yote katika yeye hatutiaye nguvu. Sema amina kwa jina la Yesu. Paulo anasema nayaweza mambo yote. Dada, utayaweza mambo yote. Kijana, utayaweza mambo yote katika yeye hakutiaye nguvu. Hivyo ni vema ukazingatia. Mariam kama Mariam asingeliweza, lakini alipofunikwa kivuli cha Roho Mtakatifu, Biblia inasema miezi ikapita, Mariam akaona mabadiliko.
Nami leo natabiri juu yako, yako mabadiliko yatakwenda kutokea kwenye biashara yako, yako mabadiliko yatakwenda kutokea kwenye ndoa yako, yako mabadiliko yatakwenda kutokea kwenye njia zako za kiuchumi, yako mabadiliko yatatokea juu ya taifa letu. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Nguvu zake Roho Mtakatifu anasema zitakufunika. Nami nataka leo nisifunikwe na mizimu, nifunikwe na nguvu za Mungu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti channel yetu.